Ni siku nyingine mwanamichezo na mwanafamilia wa Mbwaduke Sport Next Level tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini miongoni mwa taarifa ambayo leo tumekuletea ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi kuelekea mechi yao ya Al Ahly Tripoli. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Unafahamu pale ambapo wekundu wa Msimbazi wakimaliza mechi na kushinda kama maombi ya Watanzania wengi, ama wakipoteza, athari kwenye msimamo kuhusiana na pale ambapo walipo hivi sasa. Wengi wanasema iko nafasi ya 7, lakini Ramadhani Mbwaduke yuko hapa, yuko tayari kwa ajili ya kwenda kukupa ufafanuzi kuhusiana na hicho. Mimi ni binti Po Imelda Po, kama nilivyokujuza hapo awali, naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke. Lakini kabla sijazungumza na Ramadhani Mbwaduke, nikuambie kwamba tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries. Hawa ni wauzaji wasambazaji wa vifaa vya stationaries, wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha mwendo kasi, wanapatikana hapo jijini Dar es Salaam. Lakini wana matawi mbalimbali, ukiweza kuwapigia nambari za simu watakupa maelezo, wakuambia uko karibu na wapi, unaweza kuwafikia ofisini kwao, maana zimetapakaa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wana bidhaa mpya sokoni ambayo inaitwa aina ya Canon 350i. Hii ni bidhaa ambayo ama ni mashine ambayo ina uwezo wa kuprinti, kuskani. Hao ni Mambo Sasa Stationery ambao wanatupa nguvu kubwa sana, ambao nimekujuza wanapatikana jijini Dar es Salaam, Magomeni Mapipa. Lakini tunao chuo cha ualimu UKACHU ambacho kinatoa elimu diploma shule za awali pamoja na diploma shule za msingi. Wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Uhuru. Wanapatikana hapo. Nambari za simu ambazo unaziona ni nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia wakukupa maelezo mazuri kuhusiana na chuo chao na namna ambavyo unaweza kwenda kujiandikisha. Tunafahamu muhula dirisha la wanachuo kwenda kujiunga na vyuo bado lipo wazi. Naenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke, kikubwa ataenda kutujuza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi pale ambapo wakiongeza pointi ama nikimaanisha wakishinda ama wakipoteza, athari ikoje kama nchi kwenye msimamo, lakini kama wekundu wa Msimbazi kama timu kwa ujumla. Ramadhani Mbwaduke, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima?
Mimi niko vizuri, mambo yako?
Nami namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko vizuri. Yeah.
Leo Ramadhani Mbwaduke nataka tuwagusie wekundu wa Msimbazi na mechi ambayo ipo mbele yao. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo inatazamwa kwa jicho kubwa sana na Watanzania wengi, akimaanisha kwamba ndio mshirika ambaye amebaki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Coastal Union kuondoka. Tunatamani kufahamu kile ambacho kitatokea pale ambapo wekundu wa Msimbazi wakikusanya ama wakimtoa Al Ahly Tripoli kwenye maana ya alama. Je, na wakipoteza athari ni zipi?
Kwanza, kitu cha kwanza kukumbushana tu ni kwamba mshindi wa jumla katika mechi hizi mbili, ya kwanza ile iliyochezwa kule Libya bila bila, baada ya marudiano hii, manake atakaye fuzu hapa atakwenda katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ukishaenda katika hatua ya makundi, manake tayari unakidhi kupata point na hivyo kukuongezea uwezekano wa kupanda katika viwango vya ubora barani Afrika CAF. Kwa kawaida shirikisho la soka barani Afrika CAF huwa inatoa points kwa timu zinazoingia hatua ya makundi, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana mpaka dakika hii timu ambazo zipo kwenye orodha ya viwango vya ubora barani Afrika nyingi hazimo katika orodha hiyo, kwa sababu ili uingie lazima uwe umeingia katika hatua ya makundi, kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Simba wakishinda, maana yake matokeo ya jumla kule bila bila, Simba ushindi wote tunajua 1-0 wanasonga mbele, 2-2, vyovyote vile ushindi wowote ndio wanasonga mbele. Maana yake wataingia hatua ya makundi. Wakiingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, ukiingia tu una alama 0.5 ambazo kwa sababu ni msimu huu ni wa 24 25, unazidisha mara 5 itakuwa pointi 2.5. Maana kwa kuwafafanulia tu watazamaji wako, hili jambo tumeshafafanua mara kadhaa, si vibaya tukarudia ili watu waelewe. Taratibu za pointi ziko vipi? Ni kwamba katika misimu mitano unaanzia msimu uliopo ambao hapa tunazungumzia msimu wa 24 25. Msimu wa pili ni 23 24, yani wa nyuma yake. Msimu wa tatu ni 22 23, msimu wa nne 21 22, msimu wa tano ni 20 21. Kwa hiyo wakishavuna hizo pointi, kwa sababu tuko msimu 24 25, itakuwa 0.5 unazidisha mara 5, Simba itakuwa na pointi 2.5. Na hapo sasa itasubiriwa sasa wakati makundi yatakapoanza, ikimaliza mkiani itabaki na pointi hizo hizo 2.5. Ikimaliza ya pili kutoka mkiani unapata pointi 1 katika kombe la shirikisho. Ile moja ile unazidisha mara 5 inakuwa pointi 5. Ikimaliza miongoni mwa timu mbili za juu ambazo zinakwenda robo finali unapata pointi 2. 2 mara 5 itakuwa pointi 10. Simba kwa hiyo itajiongezea katika akiba yake ya pointi 10 nyingine. Ikifika nusu finali ni pointi 3 kwenye kombe la shirikisho. 3 mara 5 ni 15. Kwa hiyo Simba itakuwa imevuna pointi 15 ikiishia nusu fainali. Ikienda ikafika fainali, fainali ni pointi 4. 4 mara 5 zitakuwa pointi 20. Ikichukua ubingwa ni pointi 5. 5 mara 5 ni pointi 25. Kwa hiyo pointi zilizonazo Simba sasa utaongeza pointi 25. Al Ahly Tripoli vivyo hivyo. Hivi sasa tunapozungumza Al Ahly Tripoli wana pointi 6. Ni timu ya 32 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Wakiifunga Simba au wakipata sare yoyote ya mabao, maana yake itakuwa kilio kwa Simba, kilio kwa Watanzania, kwa sababu tutapoteza timu ya kwenda katika hatua ya makundi. Al Ahly Tripoli wao wakifanikiwa hilo, watavuna pointi kama nilizosema kwa Simba. Watakazozipata kwa hatua watakayoishia, unajumlisha na pointi 6, ndio pointi zao zitakuwa. Simba wao hivi sasa tunapozungumza, wanapokwenda kwenye mechi hii 24-25 wana pointi 28 hapa tulipo. Ilikuwa ina pointi 38 msimu wa 23-24, ilikuwa ya 7 kwa ubora barani Afrika. Nimekusikia unasema hapa baadhi ya watu tena wengi bado wanasisitiza Simba ya 7. Hapana, hiyo ni hesabu za 23-24 msimu uliopita ambao umeisha juzi tu hapa. Sasa katika msimu huu ambao umeshaanza mechi za CAF tunazungumzia 24-25, Simba sio ya 7 tena, ni ya 6 hapa tunapozungumza, ingawa pointi zake zimedondoka kutoka 38 sasa hivi na pointi 28. Lakini pointi hizo 28 ndio zimeifanya ipande kutoka nafasi ya 7 imeenda nafasi ya 6. Nimekuvuruga?
Natamani kujua sababu ni nini? Kwa nini walikuwa na 38 alafu bado walikuwa kwenye mashindano ya CAF, ya nikimaanisha kwamba mashindano ya wakatolewa robo, kwa nini alama zishuke?
Yes. Yeah. Katolewa robo. Alafu wao wamepanda.
Alafu wamepanda tena. Yaani unashuka kinamba lakini unapanda kinafasi.
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Wacha tufafanue tena. Iko hivi. Simba ina pointi 28 lakini ya 6. Kabla sijakufafanulia, wanaoongoza kwa sasa namba 1 ni Al Ahly ya Misri, Afrika nzima. Wao wana pointi 58 ndio namba 1. Namba 2 ni Esperance de Tunis ya Tunisia, wao wana pointi 42. Namba 3 ni Mamelodi Sundowns, yenyewe ni ya Wydad ya Morocco. Wydad wana pointi 39 ndio ya tatu. Ya nne Mamelodi Sundowns, wao wana pointi 37. Watano ni Zamalek wana pointi 32. Ya sita Simba ina pointi 28. Naposema ina pointi 28 namaanisha hivi. Kwa hiyo katika klabu zote Afrika ukizitaja kwa pointi zilizovuna katika misimu mitano, mpangilio ndio huo. Timu yenye pointi nyingi ya sita ni Simba, ndio maana ya sita. Msimu huo unaosema 23-24 Simba ilikuwa ya saba kwa sababu ya sita ilikuwa ni mbele yake pale kulikuwa na Raja Casablanca. Maana yake Simba ilikuwa ya saba. Sasa hizi pointi zinavunwa vipi? Iko hivi, tunaangalia misimu mitano. Tulivyozungumza msimu wa 23-24, ukiwa misimu mitano utapata 23-24, 22-23, 1 22, 20 21, 19 20. Lakini sasa tumeingia 24 25, maana yake kuna msimu uliokuwa tukihesabu na kuwa watano, ule sasa ni wa sita, haumo tena katika viwango vya CAF. CAF wanahesabu misimu mitano. Ndio maana nilikutajia hapa tunahesabu vipi. Sasa hivi tuko 24 25. Ndo msimu huu wa kwanza. Wa pili ni 23 24. Wa tatu 22 23, wa nne 21 22, wa tano 20 21. Kwa hiyo ukiondoa ule msimu wa nyuma yake, athari zake ni zipi? Kuna timu zimepoteza pointi zao kwa sababu pointi zilizokusanya zilikuwa zinahusisha msimu 2019 2020 hazipo. Lakini pia kihesabio, hizi pointi nimekwambia, kwa mfano msimu huu utakazozipata pointi zozote unazidisha mara 5. Zile ulizozipata msimu uliopita unazidisha mara 4. Wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, alafu ule wa nyuma kabisa ambao ni 20 21 tunazidisha mara 1. Kwa hiyo msimu unapopinduka vizidishio vinabadilika. Vikibadilika vizidishio, manake pointi zinabadilika za timu kupata. Tuanze kwa kesi ya Simba, nafafanua labda mtu ndo ataelewa vizuri, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level. Simba tunapohesabu hii misimu mitano, tunaanza kuhesabu msimu huu. Msimu huu ndo tunazidisha mara 5. Nimeshafafanua nyuma yake mara 4, wa nyuma yake mpaka ule 20 21 ambao ni mara 1. Kwa msimu huu hapa tunapozungumza, Simba haina pointi yoyote, ina sifuri. Kwa sababu pointi zinahesabika baada ya kuingia hatua ya makundi. Kwa sifuri mara 5, pointi ngapi inakuwa? Sifuri. Sifuri ukizidisha namba yote ni sifuri. Kwa hiyo Simba katika msimu huu kwa sasa, kwa sababu hawajacheza bado dhidi ya Al Ahly Tripoli, tuone kama wameingia makundi au hawajaingia. Kwa lugha nyingine, timu zote sasa, Al Ahly, Simba, Yanga, Raja, sijui nani, Esperance au Al Ahly Tripoli, wote kwa msimu 24 25 wana sifuri mpaka sasa, kwa sababu utapata point utakapoingia makundi. Kwa hiyo sifuri mara 5 jibu sifuri. Tunarudi msimu wa 23 24. 23 24 Simba waliingia makundi, ndio, sio?
Michuano ipi? Ligi ya mabingwa barani Afrika. Ligi ya mabingwa barani Afrika ukiingia makundi tofauti na shirikisho. Hapa sasa nifafanue tena. Ukiingia makundi, ukiingia tu, ukimaliza mkiani una pointi 1. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani pointi 2. Ukimaliza miongoni mwa timu mbili za juu kwenye makundi, maana zinaenda robo finali ni pointi 3. Ukifika nusu finali pointi 4, finali pointi 5, bingwa pointi 6. Utaona kuna tofauti na zile shirikisho nilivyotaja. Lakini sasa Simba kwa msimu uliopita waliingia robo finali, walifika ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo nimetoka kueleza. Robo finali unapata pointi ngapi? 3. 3 kwa msimu uliopita, kizidishio chake ni mara 4. 3 mara 4 pointi ngapi? 12. Kwa Simba pointi zake katika misimu miwili, msimu huu 0 24 25, 23 24 una pointi 12. 0 jumlisha 12 12. Hatujamaliza misimu mitano, tunaenda nyuma yake ambao ni 22 23. 22 23 Simba waliingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, au tuseme michuano ya CAF waliingia makundi, ndiyo. Ipi? Ligi ya mabingwa. Walipoingia ligi ya mabingwa walifika hatua gani? Robo finali ilitolewa na Wydad kwa penalti kama tunakumbuka vizuri. Ukifika robo finali kwenye ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 msimu tukihesabu sasa tumetoka 24 25, 23 24, tunaenda 22 23, tunazidisha mara 3. Kwa sababu tunaanza msimu uliopo 5, nyuma yake 4. Hapa nadhani nimesharudia mara nyingi, washaelewa watazamaji wako. 3 mara 3 ni 9. Kwa hiyo Simba ana 0 0 jumlisha 12 jumlisha 9. Pointi ngapi? 21. Hatujamaliza. Tunaenda msimu wa nyuma yake 21 22. Simba aliingia makundi michuano ya CAF, ndio. Ipi? Kombe la shirikisho. Wakatolewa na Orlando Pirates kwa penalti baada ya Dar es Salaam Simba ameshinda 1-0. Kule Afrika Kusini Simba wakafungwa 1-0, penalti Simba wakatolewa. Kombe la shirikisho walifika robo finali na Orlando Pirates. Shirikisho ni pointi 2 ukifika robo finali, 2 kwa msimu ule tunazidisha mara ngapi? Mara 2. 2 mara 2 4. Kwa hiyo pointi zetu itakuwa ngapi? 4 jumlisha 12 jumlisha 9 jumlisha 0. So unakumbuka vizuri? Yes. Sasa kwenye misimu kwenye kuhesabu sasa tuko tunaenda 2020 21. 2020 21. Je, Simba walifika hatua makundi michuano ya CAF? Jibu ndio. Ipi? Walifika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wakaenda mpaka robo finali wakatolewa na Kaizer Chiefs. Kule Afrika Kusini walifungwa 4-0, kwa Mkapa Simba walishinda 3-0. Matokeo ya jumla 4-3 yakaiondoa Simba. Kwa hiyo Simba walishia robo finali katika msimu wa 2021. Robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 kwa msimu ule ambao ndo wa kwanza tukihesabu kuja mpaka 24 25, maana yake unazidisha mara moja. 3 mara moja ni pointi 3. Kumbuka tulishahesabu hapa tukajumlisha 0 jumlisha 12 jumlisha 9 jumlisha 4. Sasa tunajumlisha na 3. Kwa hiyo ndo maana unakuta jumla hapo ni 28. Simba ana pointi 28. Kwa utaratibu huo ndivyo ambavyo calculations, ukokotoaji unafanyika kwa klabu nyingine zote. Ili timu ipate pointi lazima ingie hatua ya makundi. Ipi? Kombe la shirikisho. Ukiingia shirikisho makundi ukimaliza mkiani alama 0.5. Ligi ya mabingwa ukiishia makundi mkiani unapata alama 1. Ukimaliza wa pili katika kombe la shirikisho kutoka mkiani, wa pili kutoka mkiani, maana kwenye kundi ni timu ya tatu. Sisi tunaelewana vizuri, ambao ni wa pili kutoka mkiani kwa sababu kundi lina timu 4. Kwenye kombe la shirikisho unapata pointi 1. Kwenye ligi ya mabingwa pointi 2. Ukifika robo finali maana yake ni top 2 katika makundi, mmeingia robo finali. Kwenye kombe la shirikisho ni pointi 2, ligi ya mabingwa ni pointi 3. Mkifika nusu finali kwenye kombe la shirikisho ni pointi 3, ligi ya mabingwa ni pointi 4. Mkifika finali kombe la shirikisho ni pointi 4 kwenye finali, ligi ya mabingwa ni pointi 5. Ukitoa ubingwa kombe la shirikisho pointi 5, ligi ya mabingwa pointi 6. Hizo pointi ukishazipata unaangalia umepata msimu upi katika mitano. Ukiwa ndo msimu incumbent season, huu msimu unaoendelea uliopo, unazidisha mara 5. Kama uliishia hiyo hatua ulioishia kwa msimu wa nyuma yake unazidisha mara 4, kwa msimu wa nyuma yake tena mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa 2020 21 ambao tukihesabu hapa ndo tunahesabu unafika watano kuanzia sasa, unazidisha mara 1. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa kwa mtindo huo Simba sasa hivi wana pointi 28. Wakiingia makundi kabla hata ya kucheza, maana yake hapa assumption timu zote zikiingia makundi kombe la shirikisho zina pointi 0.5. Unazidisha mara 5 kwa msimu 24 25 ambao maelezo nimeshatoa ya kutosha, itapata pointi ngapi? 2.5. 2.5 utaongeza na pointi 28 ambazo tumeshatoka kuzielezea hapa. Simba watakuwa na pointi 30.5. Kwa hiyo uwezekano wa kuendelea kupambania juu kwenye viwango uko mkubwa, ingawa tukumbuke kwa sasa walio juu yao wana pointi 32.
Tumetoka kueleza ambao ni Zamalek. Wao wana pointi 28. Wakiingia makundi watapata 2.5, itakuwa 30.5. Zamalek hata wasipoingia makundi bado watakuwa juu ya Simba. Nimetaja Zamalek kwa sababu ndio jirani ya Simba katika position, nafasi ya 5.
Na wanacheza wote mashindano moja.
Yes. Lakini hizi za juu hizi sizitaji kwa sababu zina pointi nyingi zaidi. Endapo Simba itapiga hatua zaidi, ndipo upo uwezekano wa kupromosha timu yoyote kule juu kulingana na hapo itakapoishia. Wakati huo huo ikisubiria hizo za juu nazo zinaishia wapi, kwa sababu wewe unaweza kufanya vizuri afu wa juu naye anafanya vizuri, bado utaendelea kuwa nyuma yake. Wewe unaweza kufanya vizuri, yeye akiteleza unampita, ndio position.
Kama alivyompiku Raja Casablanca baada ya kutokufanya vizuri.
Yes, vivyo hivyo umetoa mfano mzuri sana. Lakini wakati huo huo tukumbuke pointi hizo wanazovuna Simba, wanazovuna Yanga na timu yoyote ikivuna pointi ndio hizo zinaenda kuwekwa kwenye kapu kuu la shirikisho husika. Hapa tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Pointi za Simba zimewekwa kwenye kapu hilo, pointi za Yanga, afu kuna pointi za Namungo msimu wa 2021 walishiriki hatua makundi kombe la shirikisho, walipata pointi 0.5 wenyewe katika msimu ule. Kwa hiyo kwenye mchango wa pointi za Tanzania kuna Namungo wamechangia mule 0.5 hapa tunapozungumza.
Wana 0.
Alafu kuna Yanga sasa hivi hapa kwa msimu huu ana pointi 24 na ni ya 12. Alafu Simba ya 6 ina pointi 28 hapa tunapozungumza. Kwa hiyo Simba akifanya vizuri wataongeza pointi. Wakichemsha kwa Al Ahly Tripoli, Al Ahly Tripoli wataongeza pointi zao kwa hesabu zile zile. Al Ahly Tripoli hapa sasa hivi nimesema wana pointi 6, wakifuzu makundi tu akiingia watapata 0.5 ambao mara 5 ni 2.5, ukijumlisha watakuwa na pointi 8.5. Al Ahly Tripoli ambao hivi sasa wako nafasi ya 32, Simba nafasi ya 6. Kwa hiyo kwenye makaratasi Simba ni wakubwa mno, ni lidude kubwa mno kulinganisha na Al Ahly Tripoli. Uwanjani sasa wakaonyesha ukubwa wao, ambapo tunafahamu ili wasonge mbele hatua ya makundi ni ushindi, hakuna habari nyingine, kwa sababu wakitoa suluhu kama ile iliyotokea Libya haina faida sana, kwa sababu watakwenda hatua magoli wanatolewa Simba.
Suluhu ya magoli.
Hiyo ndo hatuitaki kabisa wa Tanzania. Kanuni za CAF kuna bao la ugenini kule Simba bila bila, wakitoka 1-1 anakwenda Al Ahly Tripoli, Simba anabaki. Simba wanatakiwa lazima washinde, ushindi wowote ule, 1-0, 2-1, 3-0. Lakini wakitoa bila bila watakwenda penati. Penati hazina mwenyewe, ni 50 kwa 50. Timu yetu wa Tanzania ambayo ni Simba inaweza kafuzu au wakenda zao Al Ahly Tripoli, kwa sababu penati hazina mwenyewe. Penati zishatuharibia msimu msimu uliopita walitolewa Simba 3-0 na Al Ahly ya Misri ambao walikuja kuwa mabingwa. Msimu wa nyuma yake Simba walitolewa na Wydad kwa penati. Msimu wa 21-22 Simba walitolewa na Orlando Pirates kombe la shirikisho. Msimu wa 20-21 walitolewa na Kaizer Chiefs kwa mabao, sio penati. Kwa hiyo penati sio nzuri sana kwa sababu hazina mwenyewe. Kwa hiyo uliponiuliza status, hadhi ya Simba endapo itashinda, ndio hiyo nimetoka kueleza. Endapo itashindwa kuingia makundi, athari zake itabaki na pointi zile zile 28. Halafu iko hatari sasa timu zilizo nyuma yake zikawa zina nafasi ya kumpiku. Kwa mfano watani zao jadi Yanga. Sasa hivi Yanga ni ya 12. Sawa? Wakimfunga CBE au wakipata matokeo ya jumla ya ushindi, kwa sababu wanaongoza 1-0 kwa kushinda kule Ethiopia. Manake Yanga wataingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa makundi manake una pointi ngapi? Moja. Moja kwa msimu unazidisha mara 5 ni pointi ngapi? 5. Hapa tunapozungumza Yanga ana pointi 24, ukijumlisha 5 zinakuwa ngapi? 29. Watampita Simba endapo Simba atashindwa alafu Yanga akafanikiwa. Ikiwa kinyume chake Simba akifanikiwa Yanga wakachemsha, Simba itazidi kupiga hatua mbele na kuiacha mbali Yanga kwenye viwango vya ubora vya CAF. Hapa nadhani nimeeleka vizuri.
Umeeleka vizuri, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho na klabu bingwa huku ni moja nzima, kule ni nusu.
Ndio maana nimefafanua tayari vya kutosha kwenye shirikisho. Kila hatua nadhani nimetaja point, watazamaji wako watakuwa wanakumbuka. Ukiingia tu makundi una 0.5. Lakini hayo makundi kwenye shirikisho inategemea umaliza position ipi. Ikiwa mkiani utabaki na hiyo 0.5, azidisha mara 5 inakuwa 2.5 kwa msimu huu. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani, nimeshasema ni pointi 1, 1 mara 5 pointi 5. Ukimaliza top 2 zile zinazofuzu robo finali unapata pointi 2, 2 mara 5 ni pointi 10. Kwa hiyo inategemea sasa hao wawakilishi wetu Simba, Yanga watakwenda mpaka hatua ipi? Je, wataishi hapa walipo ama? Muhimu ni kwamba tuwaombee wafike mbali zaidi ili waongeze pointi zao kama klabu, lakini pia waongeze kwenye pointi za kapu kuu la nchi, kwa sababu mwisho wa siku kwenye CAF mataifa au tuseme mashirikisho yenye ligi kuu bora 12 huwa yanapeleka timu 4. Mbili ligi ya mabingwa, mbili kombe la shirikisho. Sasa hivi ligi kuu Tanzania bara inajivunia iko vizuri kwa sababu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Inapeleka timu 4. Ili usipeleke timu 4 manake uwe nje ya top 12, uwe nje ya 12. Sasa Uzuri wake pointi zilizokusanywa na Simba na Yanga na Namungo mwaka 2021 imejihakikishia kama taifa tuna pointi nyingi kiasi kwamba ikitokea kwa mfano Simba wakatolewa, Yanga wakatolewa, siende makundi, bado sisi tutakuwa katika kwa msimu ujao sasa 25 26 ambapo ndo viwango vinatumika, ni kwamba bado tutapeleka timu nne kwa sababu bado tuna alama nyingi.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.
Mtazamaji wa MBWADUKE Stats, huyo ni Ramadhani Mbwaduke alikuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho kitajiri ambapo Wekundu wa Msimbazi watapoteza alama ama watafuzu katika hatua inafuata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini maombi ni yetu, najua na mdau wetu naomba Wekundu wa Msimbazi watoke hapo ili endelee kukusanya alama kwa ajili ya kubeba taifa. Tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationaries Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za stationaries, lakini sokoni hivi sasa wanayo Canon 350i. Hii ni mashine mpya ambayo inatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Unahitaji kuskani, unahitaji kuprint, unahitaji kutoa photocopy. Hii ina uwezo wa kufanya mambo yote. Hiyo ni Mambo Sasa Stationery, wana bidhaa mbalimbali, wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa. Lakini chuo walimu UKA, chuo ambacho kinatoa elimu ya diploma ya shule ya msingi pamoja na diploma ya shule za awali. Unahitaji kuwa mwalimu, basi chuo cha UKA kipo kwa ajili yako. Piga nambari za simu ambazo unaziona, ni nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia basi wakakupa maelezo mazuri kuhusiana na chuo chao. Wanapatikana jijini Dar es Salaam ndani ya wilaya ya Temeke mkabala na uwanja wa Uhuru. Ni Ramadhani Mbwaduke na mimi ni Imelda Paul, lakini kujuze kwa timu zote mbili Simba na Yanga mnahitajika uwanjani ama mnaomba muende uwanjani kwa ajili ya shughuli moja tu, kuhakikisha kila mmoja aliyekuja nyumbani Tanzania kumalizika. Ahmed Ally yuko tayari mtaani anawaita watu. Ali Kamwe tayari ameweka kambi kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukusanya watu wote kwa ajili ya kampeni ni moja tu, kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kusalia nasi. Hii ni MBWADUKE Stats Sports Next Level.